Pa wenzangu, kuna wale ambao wanalalamika, wanasema sisi dawa hatuioni vizuri, sisi dawa tufanyeje jamani? So nitafanya siku moja live ujionee dawa. Sasa hapo utasema eti dawa mi sioni. So utasema kweli hapo, utasema eti sioni, nadhani hapo umeiona. Haya, sitaigeusha ione vizuri. Hapo umeiona? Umeielewa? Na usipoielewa haujanilipa za kufundisha dawa, usiniwekee kielele. Sasa hii dawa sote tunaiona, wengi tunaijua. Wale wa kitambo wengine walikuwa wanazitumia kama za sabuni nini. Na hii dawa nayo ni ya kufungua tu. Na hii dawa naioga, unaitwanga, chukua yote kama unavyoiona. Chukua yote hii, katwange. Ukimaliza kuitwanga nitolee. Unaweza ukaitwanga ukaianika, ukatumia mtu wako ambaye ako nje. Unanielewa vizuri? Mtumie dawa kama hii aende aoge. Unanielewa vizuri? Lakini akiwa anaioga, mwambie anitafutie yenye mtama, achanganye na mtama. Ukiwa unaioga unaichanganya na mtama. Au ukiwa unaioga, wengine wanatumia hizi zichumvi. Ndio maana siku moja nilishawahi watengenezea video za chumvi. Chumvi sio kizuri kuinawa peke yake, kuioga peke yake. Lakini haswa nitafutie mtama, nitwange, ioge. Itakusaidia, itakutoa visirani, itakufungulia. Na nielewa, dawa ni nyingi zinazotoa visirani, zinazofungua. Jana niwaletea zile za kutoa mikosi, lakini hii ni ya kukupea makazi ambayo nasema mimi jamani, sipati kazi, sifanikiwi mimi. Unanielewa? Sasa hii dawa wanaooga, wanaotaka kupendwa, kuna zile za kutoa mikosi, visirani, vile nini. Sasa hizi ni za kuoga ili upate kile chenye ulikuwa unataka. Mfano mtu anakuambia unaenda kesho, unaenda kutafuta kazi, unaenda kufanya nini, hii dawa itwange uioge. Au kama unaona unaweza ukaipata mara moja, nitafutie, itwange, ukimaliza kuitwanga, hifadhi mahali pazuri kwenye mkebe wako. Asante.